Mkasa wa leo utakushangaza sana. Mkasa huu unamhusu Christina Mathias Mganga ambaye yeye ni mzaliwa wa Morogoro, Ifakara. Kauli ya kwanza aliyoniambia Christina baada ya kukutana naye, aliniambia kuwa hajawahi kupata furaha kabisa maishani mwake. Ameniambia ya kwamba mpaka anafikia kufanya kazi ya kuuza chakula maarufu kama mama ntilie, ni mengi amekutana nayo kama msichana. Mkasa ambao Christina hatakuja kuusahau kwenye maisha yake, alinisimulia siku moja alienda kumtembelea dada yake Morogoro Ifakara, ambaye dada yake yeye alikuwa na watoto 6, watatu wa kiume, watatu wa kike. Kwa bahati mbaya, mmoja kati ya watoto wake wa kiume alikuwa akimtaka kimapenzi, kitu ambacho kilisababisha matatizo makubwa. Sasa baada ya kugundulika, ilimbidi Christina atoroke kwa dada yake na kukimbilia Dar es Salaam. Christina alivyofika Dar es Salaam alipata mwanaume ambaye aliamini ya kuwa huenda inaweza kuwa ndio pumziko lake la moyo, lakini ilikuwa tofauti. Baada ya Christina kuona mwanaume huyo, hapo ndipo mwanzo matatizo yake kuanza. Nini kilimkuta Christina? Na je, kwa nini Christina alikubali kutoka kimapenzi na mtoto wa dada yake? Karibu kusikiliza mkasa huu. Mimi ni Rami Ramsey, Instagram natumia kama Mshua Rami.
Kwa majina naitwa Christina Mathias, mzaliwa wa Morogoro, Ifakara. Katika maisha yangu sijawahi kupata furaha kabisa kutokana na vitu nilivyokuwa navipitia vya kimaisha. Yaani mmenikumbusha mbali sana. Lakini kwa sababu nimetaka niwasimulie, acha tu niongee. Baada ya kwenda Ifakara kupitia hali ya maisha magumu kwa wazazi wangu, dada yangu akanichukua kwenda kuishi Morogoro Ifakara. Nilipoenda kuishi Ifakara nilikuwa napitia changamoto. Dada yangu alikuwa ana watoto wa kiume wakubwa, walikuwa wakinitaka kimwili. Dada yangu alikuwa anitimizie vitu vya shule kama mwanafunzi, nikiwa kama mtoto mdogo. Kwa hiyo nikajikuta naingia kwenye makundi yale, mradi tu nitafute hela, labda nijinunulie madaftari, nitafute hela ili nifanye hivi. Nikajikuta mpaka natembea na mtoto wa dada yangu ambaye sikupenda, ila vitisho na vile na shida, ikabidi tu nifanye hivyo. Lakini mwisho wa siku nikaona yatanishinda, nikaamua nitoroke Ifakara kwenda Dar es Salaam kutafuta maisha.
Baada ya Christina kutoroka kwa dada yake, na hii ni baada ya siri yake kugundulika ya kuwa ametembea na mtoto wa dada yake, aliamua kutoroka na kwenda Dar es Salaam. Baada ya kufika Dar es Salaam, alianza maisha yake ya hapa na pale. Ndipo siku moja akakutana na mwanaume ambaye Christina alimhifadhi jina lake. Ndipo mwanaume huyo akamwahidi kitu Christina.
Haya, baada ya kwenda Dar es Salaam ndo hivyo nikakutana na huyo mwanamume akiniahidi kwamba ananipenda na kufunga ndoa naye. Kwa hiyo tulianza mahusiano, nikapata ujauzito. Kweli tulibahatika kufunga ndoa ya Kikristo, tukapata na mtoto mmoja wa kike. Lakini mwenzangu baada ya kuishi ndani akawa ananinyanyasa sana kutokana na yeye mwenzangu alikuwa msomi, ana kipato cha hela. Kwa hiyo mimi ndani nikawa naishi kama mfanyakazi wa ndani, sio mke wake. Nikaishi yale maisha mpaka nimekuja huu mji Dodoma, mimi ni mgeni. Kutokana na yeye alivyohamishwa kikazi, serikali ilivyohamia huku, akasema mke wangu twende Dodoma. Lakini baada ya kuja Dodoma mwenzangu ndo akanisaliti kabisa.
Turudishe nyuma kwanza, kule ulipokuwa unakaa kwa dada yako. Wale watoto pale ulikaa kwa muda gani kwanza?
Kwa dadangu nilienda ilikuwa 2004.
Okay.
Niliondoka kwa dadangu ilikuwa 2013. Ndo nikaenda Dar es Salaam. Baada ya kumaliza darasa la 7 kuingia form 1 nikaona hali ya pale imenishinda, bora niende Dar es Salaam nikatafute maisha. Japo Dar es Salaam nilikuwa na dada zangu nao. Ndo nikaenda Dar es Salaam. Dada zangu sasa wakuzaliwa tumbo moja.
Dadako alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na watoto watano.
Watano. Wa kiume ni wangapi?
Wa kiume watatu, wa kike wawili. No, wa kike watatu, wa kiume watatu. 6.
6. Kwa hiyo walikuwa wakikusumbua wote watatu au
Kulikuwa na mtoto wake mmoja ambaye ndo mkubwa wa kiume katika ile familia, ndo alikuwa akinisumbua akinitaka kimwili. Alikuwa ananijia usiku wa manane akinitaka kimwili, akinitishia. Kwa hiyo unajikuta unafanya kile kitendo, sio kwamba unakuwa unapenda, kwa sababu na hali ya maisha ya pale na changamoto unazozipitia inabidi tu ukubali kutokana na hivyo hali ya maisha. Kwa hiyo ndio hivyo.
wewe haukumwambia dada kumsimulia kwamba kuna hichi napitia?
Kuna dada yangu nishai kumwambia alitufuma, alishai usiku kuja chumbani kwangu akatufuma na mwanae, lakini kwa kuua ile soo akawa tu ananichukia mimi, lakini mwanae hakuonesha ile kumsema wala kumdhibiti, la basi nifanyie kile kitendo kwa sababu mimi ni ndugu yake.
Kwa hiyo haukusema, ulibaki nayo.
Yaani kusema
Haukumwambia mtu yoyote?
sikumwambia mtu yoyote kwa sababu nilikuwa nina vitisho, na mimi kwa kipindi kile nilikuwa nina umri mdogo. Kwa hiyo nilikuwa nikiogopa.
Bado baada ya kutoka hapo ndo ukaenda Dar es Salaam.
Nikaenda Dar es Salaam.
Dar es Salaam maisha yalikuwaje?
Maisha yalikuwa magumu kwa sababu nilianza kupika mama ntilie mule Karume ndani, nikawa napika pika mama ntilie, baadaye nikatoka, maana hapo nikiwa bado mdogo, nikawa naingia kupiga mama ntilie huku na huku, baadaye ndo nikakutana na huyo kaka. Akaniahidi kwamba ananipenda, atanioa, kwa hiyo niachane na ile kazi anioe. Kweli nikaacha kazi, nikaanza maisha na yeye mpaka nilipopata ujauzito na tulibahatika kufunga ndoa. Lakini ndani ya ndoa nako kukaa tu masimango zaidi hata yale niliyopitia huko udogoni.
Christina anaendelea kutusimulia ya kwamba baada ya sasa ya kuanza maisha na huyo mwanaume, ni kama shida kwa upande wake ziliongezeka. Mwanaume wake alikuwa akimfanyia vitimbi vya hapa na pale, na moja kati ya kitendo ambacho Christina hatokuja kukisahau ni yeye kuunguzwa pasi na mwanaume huyo. Huyo kaka ulikutana naye wapi na
Tulikutana naye sehemu ya chakula nilipokuwa nafanya kazi. Yeye alikuwa mteja wetu anakuja kula, ndo tulifahamiana hapo.
akakupa namba zake?
Tukafahamiana, tukawa tunachat, tukaanzisha uhusiano.
Ulidumu naye ndani ya miaka mingapi?
Miaka 6, maana tulianza 2016 mpaka 2019.
Na kipindi hicho upo Dar ulikuwa unakaa kwa nani?
Nilikaa kwa dada yangu ambaye tulizaliwa tumbo moja, lakini alipanga tu chumba kimoja, kwa hiyo tulikuwa tunaishi tu hivyo kama ghetto.
Maisha yalikuwaje?
Maisha magumu kaka, si unajua tena kupambana huko Dar es Salaam, jiji la watu lile, mambo mengi. Ni hivyo, yalikuwa magumu mpaka unajiingiza sehemu ambazo sizo, lakini ndio hivyo tu, kutokana na hali ya maisha ndio unajikuta unaingia.
Na kwa hiyo huyu mwanaume baada ya kuzungumza naye sasa mkakubaliana, akakwambia uache kazi. Ndio baada ya kuacha kazi mkaenda wapi?
Baada ya kuacha kazi tukawa tunaishi Mbagala, tukaanzisha maisha pale Mbagala mpaka alipohamishwa kikazi kuja huku Dodoma. Kwa hiyo Dodoma nako tukaishiishi, tukashindwana kutokana na vile changamoto alizokuwa ananifanyia ndani, mara ananiletea wanawake ndani, mara vipigo. Yaani hapa ninavyoongea alishawahi kunichoma hadi na pasi, kovu liko hapa. Matukio tu yale ya ndani, alishawahi kuniunguza hadi na pasi. Kwenye harakati tu hizo unamfumania mwenzangu muuni, pombe nini. Kwa hiyo ndio hivyo. Hayo matukio ndio yananiumiza sana mpaka nimekata tamaa kaka, nikasema mimi sitaki kuolewa. Kama unavyoona hapa napambana na sijaanzia hapa, nimetoka mbali mpaka kufika hapa nilipofika. Lakini mpaka saa hizi nimeshakata tamaa kabisa ya kuolewa kaka.
Kwa hiyo alivyohamishia Dodoma hapa maisha yalikuwaje? Simulie.
Maisha ya maya.
Baada ya kufika hapa Dodoma sasa, au Dodoma hapa alikuja mwenyewe, mliachana huko Dar?
Tulikuja wote.
Baada ya kuja hapa mlipanga tena.
Na hapa nako tulipanga.
Kwa mkaanza maisha. Kwa hiyo Dar es Salaam na Dodoma maisha yalikuwaje?
Dar es Salaam,
Yaani maisha alikuwa unaishi naye Dodoma na maisha ambayo
Dodoma yalizidi kwa utukutu wake. Afadhali naweza nikasema Dar es Salaam ilikuwa kuna nafuu. Dodoma alivyokuja ndo alibadilika zaidi, kuniletea wanawake ndani. Kuna tukio ambalo sitalisahau, aliniletea mwanamke mpaka ndani kwangu ninapoishi chumba cha pili.
ilikuwaje?
Hiyo siku ilikuwa mimi nililala usiku wa manane, alienda zake kunywa pombe. Kwa hiyo tulikuwa tuna chumba na sebule, kwa hiyo alikuja kumleta sebleni kwangu. Kwa hiyo mimi natoka chooni kwenda kujisaidia ndo nikamkuta kamleta sebleni.
Na ulivyojaribu kumuuliza bana inakuwaje?
Alikuwa mkali tu, alisema kwani mimi nakulazimisha kama vipi si uondoke? Sikulazimishi bana, si unajua yale maneno kama vipi nenda bwana, kwani mimi nimekulazimisha ukae hapa? Si wewe mwenyewe.
Kwa hiyo mkaachana. Kwa baada ya kuachana sasa maisha yakawaje?
Maisha yalikuwa magumu, ndio hivyo tena, unachoma miogo, unachoma sambusa mpaka hapa tulipofikia ulipotuona.
Ulivyoachana naye biashara gani ya kwanza ulianza kufanya?
Nakumbuka nilianza kuuza miogo na kukaanga, nilikuwa nanunua miogo ya nakaanga pale. Miogo ya 100 100, huku nacheza michezo nawekeza, nikaanza mdogo mdogo mpaka kufika hapa na kimgawa hiki.
Na changamoto gani kubwa ambazo unazikumbuka ulivyoanza maisha peke yako na nini? Ilikuwaje? Kwa sababu tafuta
Changamoto ni nyingi, maanake kuna muda mwingine unakuta mji wa watu na mimi nilikuwa sijauzoea. Changamoto unakuta za kodi, alafu mimi nakaa na mwanangu na kazi hivi lazima niwe na binti ambaye anamlea mwanangu. Yaani changamoto ni nyingi kaka.
Kwa hiyo saizi uko peke yako
Saizi niko peke yangu.
na mtoto ndio ulipata wewe, boyfriend wako ambaye ulikuwa naye.
Nani?
Ulipata mtoto, ulipata naye yeye.
Mtoto ninaye tu ambaye huyo nilozaa naye na yeye.
Anamlea mtoto.
Kivyo hivyo tu kimagumashi, akijisikia, asipojisikia hivyo.
Ukimweleza kwamba bwana mtoto vipi, anaumwa na nini, anakujibu kitu gani?
Hiyo kwenye swala la mtoto anamhudumia muda mwingine, muda mwingine ndio hivyo anakujibu kalaa, inategemea na hiyo siku ipo kwenye mudi gani.
Kwa sasa saizi hutaki mwanaume.
Saa hizi hapana. Saa hizi nipo napambana kutafuta maisha.
Akitokea mwanaume akisema anataka kuoe,
Sijui labda awe na vigezo ambavyo unaona vitakuwa tofauti na yule, maana nimeogopa.
vigezo gani kwa mfano?
Awe hata na hofu na Mungu, awe ana upendo, awe ananisamini hivyo.
Wewe sasa una ushauri gani kwa wanaume? Unawaambia kitu gani wanaume?
Wanaume ambao wenye tabia kama huyu wa kwangu waache, kwa sababu usimdharau mtu usiyemjua, kwa sababu mimi yule wa kwangu mpaka alikuwa ananidharau kabisa. Mtu mwenyewe hujasoma, utashindana na mimi nilosoma na degree zangu. Mimi nikienda hata kuchukua mkopo na elimu yangu nachukua, au utachukua mkopo gani? Yaani alikuwa ananichukulia maneno yani kama mfanyakazi, kama mimi nakufananisha kama na mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo kile kitu kinanifanya mimi niumie na nipambane kaka.
Sawa. Na una ushauri gani kwa mabinti zako sasa
Mabinti zangu hao wanangu.
ambao wao kwenye mahusiano?
Sijui hata niwashauri nini, kwa sababu kila mwanamume yupo na utofauti wake. Siwezi kusema labda nimshauri mtu asiwe na mwanamume kwa sababu mimi alinikuta haya. Labda sikubahatika kumpata mzuri, lakini naweza nikampata mzuri nikadumu naye na tukaishi vizuri na nikasahau yote yaliyopita.
Kwa mfano ukitokea labda mtu anataka akupe mtaji, biashara gani utafanya?
Kwa kweli mimi biashara yangu ambayo niloizoea na naipenda ipo kwenye damu ni hii mama ntilie. Maanake inaweza ikawa kesho nikawa kama Shishi Food kupitia hapa hapa mama ntilie yangu.
Changamoto unazopitia hapo kwenye chakula
Ndio hivyo, muda mwingine tunauza kama hapa umekuja muda wote unaona pata mteja mmoja, hamna, muda mwingine ndio hivyo kuna changanyikeni. Kwa hiyo ni hivyo.
unamaliza, lakini kwa siku unaweza kauza.
Siku zingine kinabaki, si unajua tena kaka changamoto ya chakula. Saa nyingine tunauza, saa nyingine kinabaki, kwa hiyo inategemea.
Mkasa huu unamfanya Christina aendelee kutafakari kila siku, na siku hii ya leo ameishukuru Ngasa TV kuja kumtembelea na kuweza kueleza kitu ambacho kilikuwa moyoni mwake kwa muda mrefu sana. Leo amekitoa kwa Watanzania na ameomba Watanzania kuweza kujifunza kutokana na mkasa huu. Kwa mikasa mingine mingi usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Mimi Instagram natumia kama Mshua Rami. Asante kwa muda wako.